Hapa nimempata brother Goodluck Gozbert, naye pia alikuwa ni mmoja wapo wa wanamuziki ambao wamehudhuria na waimbaji ambao wamehudhuria katika mkutano huu ambao walikuwa nao na waziri wa habari na michezo Bwana Harrison Mwakyembe. Kaka, habari yako?
Amina, Mungu ni mwema sana.
Kwanza hongera kwa kazi zako na namna ambavyo unafanya.
Asante, nashukuru sana.
Lakini pia ni kijana mdogo niseme, umechaguliwa pia katika kamati ya ile ni kamati kwa ajili ya mfuko nafikiri kwa ajili ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Unaichukuliaje nafasi hii kuipata wewe kuwa ni miongoni mwa wanakamati hiyo?
Imenishtusha, imeniogopesha. Nafikiri nitajifunza mengi zaidi kwa sababu niko na wakongwe, sifikiri kuna kitu kitaharibika, ila nimeogopa yani. Nimeogopa. Ingewezekana kikombe kingeniepuka, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeonekana angalau ni kitu kizuri, lakini nakiogopa.
Na ni matarajio gani ambayo unayatarajia kwa haya yote ambayo yameongelewa? Zimetengenezwa kamati.
Mimi nafikiri kimebakia ni kutendea kazi tu yale ambayo tumeyazungumza. Miaka mingi tumekuwa tunazungumzaga vitu vingi, iwe ni ndani kwenye media, iwe nje ya media, iwe hapa ambapo tunafanya press conference na Mheshimiwa Waziri, lakini tutakapofika hatua ya kuanza kufanya utendaji itakuwa ni kitu kizuri. Unaona, kuna watu walikuwa wanatoa maoni, kuna waimbaji wengine yako mambo ambayo tumejifunza pia. Kumbe kabla hata kuifikia serikali unatakiwa labda kuwa na process za kiserikali ambazo umezifanya kama mwimbaji, ili serikali inapotaka kusaidia ijue inaanzia wapi kusaidia. Na unagundua waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hata usajili kidogo tulikuwa ni shida, unaona. Kwa hiyo viko vitu vingi tumejifunza, nafikiri kimebaki ni kuvifanyia kazi, tuone utendaji utakuwaje. Basi mengine unamwachia Mungu.
I say Mungu akubariki sana na nashukuru sana kupata muda na wewe.
Amina, Mungu akubariki pia, asante.